Ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
O mfalme waja, na wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
O mfalme wa ajabu, ni wakati wako sasa Bwana. Ana hata kama wako wengine walio na cheo kubwa, hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Hawawezi na wewe Bwana,
Hata kama wako wengine walio na pesa nyingi, hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
hawawezi na
Wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Wakati wako Bwana, wakati wako Bwana upate kunena na mtu siku ya leo. Wakati wako nena na moyo wangu. Wakati huu Bwana ujitukuze, sababu ni wakati wako Bwana. Ninakuinua mfalme, uketie mahali pa juu, uliyekuwa juu ya miungu zote, uliokuwa juu ya mabwana wote. Siku ya leo kuna mtu anakutarajia, kuna mtu anainua imani yake, anasema siku ya leo nataka nimuone Bwana. Baba, ninajua inawezekana, ninajua inawezekana Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Unasema kwa wote waliokutumainia wewe Mungu, haukuwacha waibiki.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu anamtumainia Bwana siku ya leo. Kuna mtu anasema siku ya leo, Mungu, unapodhuru wengine usinipite.
Ndiyo Bwana.
Inawezekana, inawezekana, kwa kuwa kuna wakati nilimtumainia Bwana katika moyo wangu wote, hakuniacha.
Oh yes. Mm. Amen.
Ninaambia mtu siku ya leo, inua moyo wako.
Mm.
Inua moyo wako. Inaonekana umechoka na maisha, umechoka ujue ufanye nini.
Mm. Mm.
Inaonekana unajiuliza niende wapi? Oh, Mungu wa mbingu na nchi. Baba, kuna mtu kama huyu wakati kama huu. Kuna mtu kama huu Bwana. Kuna mtu kama huu anasema sijue mahali pa kwenda, anasema sijue la kufanya, anasema nimejaribu hiki akiendelee, nimejaribu hiki akiendelee.
Mm.
Mungu wangu na Baba yangu, ni wakati wako sasa.
Oh yes Lord.
Ni wakati wako Baba, ujitukuze, ujitukuze wewe Mungu ambao ulinitoa chini ukaniweka mahali niko, ulinitoa kwa msitu ukanipatia mgini, ulinitoa mahali singeweza, umeniweka mahali pale nijiweza.
Ndiyo Bwana. Tukuze Yesu. Ndiyo Bwana. Mm. Oh yes. Mm. Mm.
Mfalme wa ajabu, wewe panguza machozi, wewe panguza machozi, wewe ondoa kilio, wewe fanya mtu aliyefika mwisho anze mwanzo mpya.
Mm. Asante Bwana. Oh yes. Mm. Mm. Ndiyo Baba.
Ninakuamini Mungu siku ya leo, ninakuamini ulimwenguni ya kwamba kuna mtu siku ya leo atenda kuona mkono wako.
Mm. Oh yes. Mm. Ndiyo Bwana.
Wewe ambaye hujabadilika, wewe ambaye ni yule yule jana, leo na hata milele.
Mm. Mm. Amen.
Uliotenda jana utatenda leo, uliotenda kwangu utatenda kwa ndugu yule, uliotenda kwangu utatenda kwa huyu mtoto wangu, uliotenda kwangu utatenda kwa huyu dada yangu, uliotenda kwangu utatenda kwa mtu.
Mm. Yes Lord. Mm. Amen. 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 Amen Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme.
Asante Yesu. Mm.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Ninakuheshimu Baba na kutukuza. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi, tenda mema Bwana, sababu wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Ninasoma kitabu ya Wafalme sura ya Wafalme wa pili sura ya 8 mstari ya kwanza hadi ya 6. Second Kings chapter 8 verse 1 to 6. 2 Rois chapitre 8 1 jusqu'à 6. Biblia inasema hivi. Wafalme wa pili sura ya 8 kuanzia 1 hadi 6. Biblia inasema, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakaoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba yake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi, Mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyu mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamwelezea. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Amen.
Amen.
Nataka nizungumzie neno linasema Mungu anaweza kukuepusha na matokeo mabaya, na pia anaweza kukurudishia vitu zako zilizochukuliwa.
Amen. Amen.
Hiyo ndio mambo nataka kuelezea mtu mmoja siku ya leo, ya kwamba Mungu anaweza kukuepusha na matokeo mabaya. Matukio mabaya yanapokuwa yanaanza, Mungu anakuepusha nayo, na kisha anakuja na kurudishia ile vitu zako zote zilipotea, wakati utasikia neno lake na kufata sauti yake. Mahali nimesoma, sijasoma malaika alitokelea. Nataka nielezee mtu ya kwamba mtumishi wa Mungu alisimama. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anaposema kwamba Mungu amenieleza nikuelezee, pokea maneno useme amen.
Amen.
Narudia kusema, mtumishi wa Mungu aliyeongozwa na Mungu, aliyejazwa na Roho Mtakatifu, akaelekezwa na Mungu, akasema kwamba Bwana amenieleza nifanye hivi. Sikiliza sauti yake. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuinuliwa, ukitaka kwenda mbali, sikiliza mtumishi wa Mungu kama anakuelezea neno ambalo linafatana na neno la Mungu, ambalo linafanana na vile Mungu anasema, sio kupotosha mtu, sio kupeleka mtu katika upendeleo, sio kupeleka mtu katika hali ya kujitafutia faida, lakini katika faida ya Mungu. Akikuelezea, sikilia maneno haya. Mambo tumesoma ni ya huyu mwanamke ambao ukisoma vizuri unaipata katika kitabu ya Wafalme wa Pili sura ya 4. Hapo ndio hadithi inaanzia. Katika Wafalme wa Pili sura ya 4, ukisoma pale kuanzia mstari kama vile ya 10, ya 11 hapo utapata habari ya huyu mama ambaye alikuwa anaona mtumishi wa Mungu akipita usiku, asubuhi na mchana, akipita akienda na kurudia. Na huyu mama akaeleza bwana yake, acha huyu mtumishi wa Mungu tumtengenezee mahali, akiwa anasafiri anapita hapa, anakaa, anapumzika, anakunywa maji, analala kidogo na anapumzika na anaendelea safari yake. Na bwana yake akakubali, akasema basi ikiwa hivyo tutamjengea. Wakamjengea mahali mtumishi wa Mungu. Na mahali kila siku mtumishi wa Mungu alipokuwa anakuja, alikuwa anapanda katika hiyo chumba, anakaa pale, anapiga magoti, anaomba, anamtukuza Bwana, anakunywa maji, anapumzika na anaendelea na safari yake. Na Mungu akamwelekeza mtumishi wa Mungu, akamwelezea huyu mama anahitaji mtoto. Acha nisirudie kule kwa hadithi yote. Huyu mama alipata mtoto, ikafika mahali yule mtoto tena akagonjeka, mtoto akafa. Na siku moja mtumishi wa Mungu akamfufua. Na mahali tumesoma katika sura ya 8, Wafalme wa Pili sura ya 8 kuanzia 1, inasema kwamba huyu mtu wa Mungu Elisha akaenda kwa huyu mama ambaye alimfufua mtoto wake, akamwelezea kwamba sasa njaa itakuja katika nchi unakaa, njaa mingi itakuja, njaa ya miaka 7, utatoka katika nchi uende ukakae katika nchi ambayo utaona njoo mzuri, ukae kule mpaka siku ile miaka itatosha, njoo utarudia katika nchi yako. Na huyu mama akasikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Mungu alitaka kumwepusha huyu mama na shida ilikuwa inatoka katika hiyo njia. Mungu alikuwa anataka kuepusha huyu mama na njia itakuwa katika hiyo nchi. Asema wewe usipitie hiyo shida. Mungu anaweza kuepusha na shida ambayo zinazotokea.
Amen.
Anasema huyu mtu wangu nimtoe hapa, nimpeleke mahali pengine, sababu shida inakuja mahali hapo. Usishangae wakati mwingine Mungu anakutoa mahali ambapo uliona kama njoo pazuri, mahali ambapo uko na starehe, mahali uliona kama unaendelea vizuri, na Mungu anasababisha upate kutoka mahali hapo. Shukuru Mungu sababu haujui kitu gani Mungu alipanga. Na anaelezea mama anasema toka hapo sababu nitaleta njaa.
Amen.
Mungu huepusha watu na mabaya.
Amen.
Sijue mabaya gani anataka kuepusha nayo, sijue ni mabaya gani anataka kuepusha katika familia, lakini wewe muangalie Mungu sababu ana sababu. Uendelee kumwamini ya kwamba yeye sio muongo wala sio kigeugeu, wala yeye hasemi na kurudia maneno kwa njia nyingine, anasema mara moja na anakamilika. Na akasema siku utakuwa kuzuri tu mama atarudi, na akamwepusha huyo mama.
Kuna jambo labda Mungu yuko anakuepusha nayo. Kuna jambo labda Mungu anakupangia, ndio maana anakupelekea hii maneno, anakuletea hii na kuletea hii ili akufundishe labda jambo katika maisha yako. Mungu anapotutendea mambo mengine, tusichukue tu yote kama kawaida. Haleluya.
Amen.
Tuchukue kuna sababu. Haleluya. Mambo uko unapitia siku ya leo kuna sababu.
Amen.
Matatizo uko unapitia siku ya leo kuna sababu. Kuna mambo unapitia labda Mungu anataka kuongea kwa njia moja ama nyingine. Jambo la pili, yule mama alipotoka anaenda akakaa kule katika miaka 7. Katika ile miaka alikaa kule, Biblia inasema kwamba kuna watu walichukua nyumba yake. Kuna watu walichukua shamba yake wakaanza kuilimia, wakaifanyia mambo walitaka kuifanyia. Na Biblia inaeleza kwamba ule mama baada ya miaka 7 alikuwa kule, alikaa kule katika nchi ya ugenini, na hapa alikuwa mfalme wa nchi hiyo. Akaita Gehazi ambaye ni mtumishi wa Elisha, akamuita akamweleza kwamba tafadhali nielezee mambo makubwa ambayo mtumishi wa Mungu alifanya Elisha. Haleluya.
Amen.
Nielezee mambo makubwa aliyofanya. Huyu Gehazi akaanza kumuelezea. Alikuwa anaponya watu, alikuwa anafufua watu waliokuwa wamekufa. Acha nikuelezea kwamba kuna mambo ambayo unaweza kufanya katika maisha yako, Mungu akuja kurudishia siku nyingine.
Amen.
Mambo unafanya leo, wewe ukufikiria itakula kuletea uzuri, siku moja na kuletea uzuri.
Amen.
Ndio maana nataka kusema kwamba kama wewe ni mtu wa kutenda wema, endelea kutenda mema.
Amen.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kuomba, endelea kuomba.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kubariki watu, endelea kubariki watu. Endelea kubariki watu.
Amen.
Biblia inasema kwamba hata kupanda watu upanda asubuhi, upanda jioni, upanda wakati wote, sababu hawajui gani tamea.
Mm.
Kuna watu walikuwa wanatenda mema, wanaacha kutenda mema sababu walisikia watu waliongelea vibaya.
Mm.
Waliacha kutenda mema sababu watu wengine walifanya hivi, walifanya hivi. Siku ya leo nakumbusha kwamba Mungu anaweza kukurudishia vitu zako zilipotea sababu ya kitu kimoja ulitendaka siku moja.
Amen.
Anaweza kukuepusha na mabaya sababu ya kitu moja ulitendaka siku moja.
Mm.
Huyu mama kama alizungumzia kwamba atoke katika hiyo nchi, sio sababu tu mtu wa Mungu alikuja kibahati. Unaona kule kwenye hadithi ilianzia katika Wafalme wa Pili sura 4, alitendea mtu wa Mungu kitu kizuri.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Kitu kizuri unachokitenda hakiwezi kupotea.
Amen.
Kitu kizuri unachokitenda hakiwezi kupotea, hakionekane kama kitaoza, hakionekane kama kitaharibika.
Mhm. Mm.
Kitu kizuri uzaa matokeo.
Mm. Amen.
Ningependa hata Biblia mtaje mama jina, ili tunapomtaja hata jina, labda hata mtu anampanga jina yake asema mtoto wangu na akwe jina ya huyu mama, sababu huyu mama alionekana alitenda wema.
Mm. Mm.
Haleluya! Na
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba kila wema tunatenda haipotei. Nikisoma kitabu ya Malaki sura 3 kuanzia 15 inanizungumzia habari ya watu waliokuwa na shindano, wanasema sisi tulitenda wema kwa Mungu na hatujaona wema ikiturudia. Biblia inasema kwamba alipokuwa anazungumza hivyo, kitabu ya kumbukumbu ililetwa, kitabu ya kukumbusha vile vitu walitenda ililetwa mbele ya Mungu, na Mungu akaanza kusema watu ndio walifanya hivyo, walifanya hivyo. Wakati unatenda mema haipotei.
Amen.
Ninarudia pale niliachia. Mfalme akaita Gehazi, mtumishi wa mtu wa Mungu, akamwelezea, unielezee mambo ile Elisha alifanya katika maisha yake, ni mambo gani alifanya. Sijui mfalme alitaka kufanya nini pa kusikia hiyo maneno, lakini mfalme alikuwa attract. Mfalme alikuwa amevutiwa, ajua kwamba kulikuwa mtu wa Mungu, kuna kitu alifanya. Wewe mtumishi wa Mungu mwenzangu, kitu gani unafanya katika maisha ya watu hata siku moja waweze kuuliza huyu mtu wa Mungu alifanya nini? Napenda kukumbusha mtumishi wa Mungu mwenzangu, nataka kukumbusha mtu anamtumikia Mungu ya kwamba siku hiyo mfalme alitaka kujua kazi ambayo Elisha alifanya, mambo mazuri aliyoyafanya. Na wewe siku moja wakiuliza kwamba huyu mtu ulifanya nini, wewe mtumishi wa Mungu ulifanya nini? Labda kazi yako ni kutenganisha watu, kuvuta watu pande hii, watu wapate kukuheshimu wewe, watu wakufuate wewe, wakose kufuata Mungu. Ole wako.
Mm.
Ole wako, ole wako kama wewe kazi yako ni kushawishi watu badala wamwangalie Mungu wakuangalie wewe.
Mm.
Mimi hata nikiwa na ubiri, hata nikiwa nakupatia ile kitu naweza kukupatia, sitaki uniangalie mimi, angalia Mungu.
Mm. Amen.
Amen.
Angalia Mungu, sababu hata yeye ndio alinifanya niwe vile siku ya leo, niwe mhubiri niweze kunenea.
Mm. Amen.
Kama sio Mungu, hata mimi ningekuwa mkora, mimi sio mzuri kuliko wale watu wengine, lakini Mungu akaniweka tu niwe msaada kwa mtu, nimueleza kwamba Mungu anaweza.
Mm. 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 Amen.
Na yeye ndio njia. Ninakuelekeza ufanye nini? Umwangalie yeye. Kama vile watu wanaotaka kusaudia watu ya kwamba nyinyi mumwangalie Mungu anaweza. Muangalie Mungu sababu hata mimi ninaweza. Watu wasituangalie sisi, wachungaji wenzangu, watumishi wa Mungu wenzangu, watu wasituangalie sisi, waangalie Mungu, wamjue Mungu, wampende Mungu, wamfuate Mungu.
Mfalme akaita Gehazi, wewe ndio unatembea na huyo Elisha mtu wa Mungu, nielezee ni mambo gani Elisha alifanya. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa na tabia mbaya, siku hiyo Gehazi angeanza kuelezea mfalme ya kwamba angalia mtu wa Mungu kazi yake tunatembeaka naye ni kushawishi watu waweze kukataa wewe mfalme. Kama angeanza siku hiyo Gehazi angeanza kusema, angesema unajua mfalme vile anatembeaka na Elisha, huyo mtu anafanyake banataya mabaya yote. Lakini hakusema mabaya, akasema hata alimfufua mtu aliyekufa, mtoto wa mama moja aliyekufa. Nataka kukumbusha mtu, Mungu hurudisha kukuepusha na mambo mabaya, na anaweza kurudisha kwa ile mazuri ulitenda, kurudishie pia zingine.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya Ufunuo sura 22, Revelation chapter 22:11 inasema ya kwamba na wenye kudhulumu waendelee kudhulumu, na wenye kutenda mema waendelee kutenda mema.
Mm. Waendelee kutenda mema.
Mimi sijui kwa nini Roho Mungu anikumbusha hiyo neno, kwa kuwa kuna watu wanaendelea kudhulumu wengine.
Mm.
Biblia inasema kwamba tuwache wafanye nini?
Waendelee kudhulumu.
Waendelee kudhulumu, na wale wanaotenda mema tuwache waendelee kutenda mema, sababu Bwana anakuja mlipe kila mmoja kulingana na kazi yake.
Mm.
Kama ulitenda mema haipotee.
Amen. Mm.
Oh, wema haipotee. Acha nikuelezee, wema haipotee, mabaya pia haipotee.
Amen. Mm.
Ndio maana Roho wa Biblia anasema katika Ufunuo, anasema kwamba msiwaziwie, muache kila mtu atende vile anataka, kila mtu atende vile anataka.
Mm.
Kama unataka kutenda mabaya, endelea, endelea kutenda mabaya, endelea kuweka moyo mgumu kama Farao, lakini kuna Mungu mbinguni.
Mm. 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 Amen.
Na kama wewe unajua kutenda mema, nataka kuelezea mtu mwenye kujua kutenda mema. Unajua hiki ni kitu kizuri naweza kutendea mtu mwingine. Hiki ni kitu kizuri naweza kufanya kwa kanisa langu. Hiki ni kitu kizuri naweza kufanyia wazazi wangu. Hiki ni kitu kizuri naweza kufanyia ndugu yangu, naweza kufanyia fulani.
Mm.
Endelea kufanya hiyo mema, haipotee.
Amen. Mm.
Amen.
Haipotee. Kuna kitabu cha kumbukumbu, soma Malaki sura ya 3 kuanzia 15 utapata hiyo.
Amen.
Soma James sura ya kwanza 17 inazungumzia hiyo. Soma Waebrania sura ya 6 mstari ya 10, na iko nyingi nasema ukumbusho. Haleluya. Kuna ukumbusho yale mambo tunafanya duniani mbele ya Mungu. Ukumbusho yale mambo mazuri tunafanya duniani. Na Elisha sababu alitenda mambo mazuri, haya maneno mfalme anataka kuyasikiliza. Akayasikiliza, wakamwelezea ni kweli Elisha alifufua mtu aliyekuwa anakufa. Na huyo Gehazi akiwa nafasiria, ule mama mwenyewe akafika, sababu miaka yake ya kukaa kule ilikuwa imeenea. Na alipofika akaanza kumlilia mfalme, mfalme, nimerudia kutoka kule kwa ndiendaka, nimepata nyumba yangu, kuna watu ndani ya nyumba yangu. Haleluya. Ujue siku utatoka katika nyumba yako hautakuwa, kuna mtu atakuja mbio akae kwa ile nyumba.
Amen.
Lakini kama Mungu yuko na wewe, hata kama unaenda miaka 10 utarudia na Mungu atamfanya mtu atoe katika nyumba yako.
Amen.
Amen.
Hata kama mtu anataka kuchukua vitu zako, hata ufanye miaka ngapi, utakaporudia Mungu atasababisha huyo mtu akurudishie.
Katika jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba huyu mama akaanza kumlilia mfalme, kuna watu wanachukua nyumba yangu, kuna watu walichukua shamba yangu.
Mm. Mm.
Na Gehazi mara moja akamwelezea mfalme, huyu ndiye ule mama ambaye hawakutaja jina Bwana.
Mm.
Hata nikueleze jina lake hawakutaja. Huyu ndiye ule mama ambaye Elisha alifufua mtoto wake, na mtoto mwenyewe alifufuliwa ndiyo yeye huyu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mara moja mfalme akasema, kuanzia sasa chukua askari huyu, chukua polisi huyu, chukua mlinzi huyu, uende naye.
Mm.
We polisi, we mlinzi, fanya nguvu hizi vitu za huyu mama zirudishwe, nyumba yake irudishwe, shamba yake irudishwe.
Amen. Mm.
Kama shamba ilianza kulimiwa ikitoa mazao, hiyo mazao ihesabie ilitoa pesa ngapi, wamrudishie.
Amen. Mm. Mm.
Kama nyumba yake ilikuwa inalipishwa, hiyo pesa arudishiwe.
Mm.
Mungu anaweza kurudisha Bwana.
Amen.
Mungu anaweza kurudisha.
Amen.
Haijalishi hata unapatia mtu hakueleza asanti. Kuna watu unamfanyia wema hata hataki kusema asanti.
Mm. Mm.
Hatutaki kujua unasema asanti ama hapana.
Ama utasema. Mm.
Ninajua kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye siku moja atakumbuka.
Amen.
Anasema huyu mtu alikuwa anafanya hiki na hiki, arudishiwe.
Mm. Mm. Amen.
Kama ni uzima utarudishiwa.
Amen.
Kama ni afya njema utarudishiwa. Hata unaweza kuwa katika hatari ya kufa, Mungu anasema huyu arudishwe kwanza, akaendelee kazi anahitaji kufanya.
Amen. Mm. Mm.
Usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa dada yangu, usikate tamaa.
Amen. Mm. Mm.
Ile mambo yote ulifanya kwa sababu ya jina la Mungu, kwa wema wote uliofanya haijapotea Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Haijalishi itachukua muda gani. Huyo mama alifanya miaka 7 hakuwa.
Mm.
Oh, alifanya miaka 7, 7 years, 7 ans kwa français.
Mm. Mm.
Na hii miaka 7 alipokuwa anafanya miaka 7 ilifika mahali ambayo hata watu wangesema alifanyaka kitu kizuri, kile kitu kilipotea. Kitu gani ulifanya kizuri kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtu yeyote ambaye Mungu alikuelekeza ufanye, na unaona ni kama inakawia? Acha nigusie pale, kuna watu wanapenda akitenda jambo leo, kesho aone mambo yanatendeka. Mimi siko kama wale bwana.
Mm.
Sitaki hata leo nikifanyia mtu kitu kesho nione matokeo. Hapana. Hata kama utapita miaka 10, miaka 20, miaka 30, siku moja najua Mungu atakuja.
Mm. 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 Amen.
Takuelezea mtu pale ya kwamba Mungu anaweza kukuepusha na matokeo mabaya, na pia anaweza kukurudishia vitu zako zilipotea sababu ya jambo tu litendaka.
Amen. Amen.
Kama kuna kitu namwamini Mungu siku ya leo, mweleze Mungu, mimi hapa nataka niombe na mtu mahali pote eko, inua mkono seme Mungu, mimi ndiye ule wanasema, mimi ndiye ule wanasema.
Mm.
Wakati kama huu wanasema, Baba, nilitenda mazuri na mazuri amenirudia mabaya, mazuri hata nilitenda imekuwa kama sikufanya kitu. Wewe Mungu nikumbuke tena siku ya leo, Mungu wa mbingu na nchi, wewe mwenye kukumbuka watu, wewe mwenye kurudishia watu vitu ambao walinyang'anywa masiku mingi, walinyang'anywa manyumba, walinyang'anywa pesa, walinyang'anywa shamba. Wewe Mungu unaweza kurudisha. Walinyang'anywa mamlaka, walinyang'anywa vitu zao, Bwana wewe ndo karudishe, kwa kuwa Baba kuna wema walitenda kwa sababu ya jina lako. Kama ulivyokumbuka mama huyo, kumbuka mtu siku ya leo. Yesu, kwa mwenye kutenda mema, mwenye kuelekeza watu wakupende, mwenye kuelekeza watu wakufuate wewe Bwana, mwenye kuelekeza watu wakujue wewe Bwana, mwenye kupeleka watu katika njia yako, mwenye kufundisha watu mapenzi yako.
Warudishie watoto wa Yesu mfalme, warudishie ukaenee yako Baba, wangu wakusaidia katika maisha wako, kumbuka Gloria, watoto wako wamesaidia watoto waweza mahali pote.
Baba, kumbuka, kumbuka watu wako wanaokuwa nalia Bwana, wametenda mema, hata wamefika mahali wanaona ni kama wewe Mungu hausikie, ni kama uone.
Baba, asante maana tumeona yale matunda kwa ajili ya yake, unaendelea kulipa.
Baba, kuna kumbukumbu, na hiyo kumbukumbu Mungu wangu, kumbuka siku ya leo, kumbuka siku ya leo.
Baba, asante kwa ajili ya kazi.
Lipa mtu Bwana, lipa mtu kulingana na kazi yake, lipa mtu Mungu sababu anakutegemea.
Mungu wetu kanisa Mungu kuwarudishia mema, unaenda kuwarudishia furaha.
Baba, ondoa milima, ondoa matatizo, ondoa vikwazo.
Baba, asante mfalme wa ajabu, asante Mungu wetu, kwa sababu unaenda kutusikia vyote vitu vyote nitetee Yesu, nipiganie Mungu, nipiganie Baba alitenda mema, anarudishiwa mabaya.
Baba, ninasimamisha kila hila ya giza, kila hila mwovu shetani kwa njia moja ama nyingine, kila hila mwovu shetani inayozuia baraka watu wako wapate kuona baraka zao. Baba, ninavunja vunja, ninavunja vunja Baba, kwa sababu ya wema walitenda, kwa sababu ya baraka waliachilia kwa mtu mwingine.
Kumbuka yule mama alitenda mema, anarudishiwa mabaya. Baba, waweze kumbuka kumbuka Yesu Kristo, watoto wako wanakutegemea, katika kila anaenda kanisa onekana unaangazia, fungua Bwana, onekana, Mungu kumbuka watu wako, kumbuka yale Baba amepanda upendo katika Bwana.
Baba, wafungulie njia, wafungulie njia. Wamekuwa waaminifu, wengine katika kutoa sadaka, wengine kutoa sehemu zao za kumi. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye hausahau, wewe ambaye unabaki Mungu jana, leo na hata milele, haubadilike, mfalme wa ajabu.
Mungu wa ahadi, Mungu wa Oh Yesu, Mungu Bwana, kumbuka Yesu Bwana.
Wewe ni Mungu wa milele, Mungu wa baraka zote. Kumbuka mtu Bwana, umpanguze mchozi, umpiganie, umutetee Baba, mahali hawezi kuingia, mahali hawezi kuuliza.
Yesu haijalishi nini inasema kinyume nasi, haijalishi Bwana nini inasemeka kuhusu sisi.
Mungu, fungua mlango. Yesu unaweza.
Yesu uko na uwezo wa kutushindania.
Yesu, kumbuka sadaka yao, kumbuka sadaka yao ikutetee mfalme, kumbuka sadaka yake mtetee Baba.
Mungu uko na uwezo wa kutetea. Mungu uko na uwezo wa kutenda. Uko na uwezo wa kutenda Yesu.
Kumbuka ile kazi alifanya wema kwa sababu ya kazi yako, aliimba katika nyumba yako, alitoa sadaka, alitendea watu wako wema.
Mungu uko na uwezo wa kutenda. Mungu uko na uwezo wa kutenda. Uko na uwezo wa kutenda Yesu. Mungu kumbuka Yesu jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Mungu, jidhihirishe Mungu, jidhihirishe Mungu, jidhihirishe Mungu.
Mungu, kumbuka siku ya leo Baba, ninajua wewe Mungu unaenda kujitukuza, unaenda kujitukuza, mfalme wa ajabu. Wewe ni Bwana mabwana. Unajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu.
Baba, kulisha watu wako Yesu, wakati safari na familia yako Bwana.
Mimi najua.
Najua.